Accuracy ni usahihi. Hakikisha mambo ambayo unayafanya wewe yanakuwa sahihi. Usifanye kitu kabla hujafikiri. Anza kufikiri then ndo utende. Ila usitende kabla ya kufikiri. Kwa sababu shuleni kuna sheria na principle zake. Unaweza ukajikuta unakurupuka kufanya jambo then ukaja kuona matokeo yake mabaya mbeleni. Kwa hiyo hakikisha lazima uwe na usahihi wa kile kitu ambacho unakiamua kukifanya. Je, kuna usahihi wa hicho kitu?
Mwanafunzi Hamza Ngose ambaye ni mlemavu wa macho, lakini ulemavu wake haukuwa kikwazo cha kushindwa kufanya vizuri katika masomo yake. Alianza shule ya msingi Ruila, shule ambayo wanafunzi wenye mahitaji maalum wanasoma hapo, ikiwa ni jitihada za mama yake mzazi Bituza Maputa ambaye alihitaji sana mtoto wake apate elimu. Alimaliza elimu ya msingi na kufaulu na kuanza kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari ya wavulana Songea na kupata ufaulu daraja la kwanza katika matokeo ya kidato cha nne, kisha kuendelea na kidato cha tano na cha sita katika shule hiyo ya wavulana Songea. Na katika matokeo ya kidato cha sita Hamza amepata ufaulu wa daraja la kwanza pointi 3 na kuwa mwanafunzi wa kwanza kitaifa katika masomo ya sanaa. Kamera ya Toka Zamani TV ikafika mpaka nyumbani kwa kina Hamza wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma na kukutana na wazazi wa Hamza, na hapa wanaelezea Hamza ni kijana wa aina gani.
Kwa jina naitwa Tizo Abdalla Maputa, ni mzazi wa Hamza. Hamza ni mwanangu wa kwanza. Akiwa mtaani Hamza ni mzuri sana, anapenda watu, yani vijana wanamjazia hapa, anawaelimisha kila mtu. Anapenda kuongea na vijana wenzio, kuwafundisha habari ya elimu, yani elimu tu ndoto yake kubwa. Hamza akiwa nyumbani anapenda sana simu, kusoma, ndo anachokipenda zaidi. Yani yeye ni daktari na yeye ni kujisomea tu ndo anachokipenda kikubwa. Yaani umkuta hata kuzunguka zunguka kama wenzio, hiyo yeye hana. Kwanza yani sijui kama nitakuruka kama kichaa hivi, yani kufurahia kwake zilikuwa kama zimepitiliza. Afu siku zile ananipigia simu nilikuwa shamba navuna. Kwa hiyo nilipopata zile taarifa nikawa kama na kitete hivi, yani kwanza hata sikutegemea kama Hamza kufaulu kupata wani. Nilikuwa nimeona kwangu yani kama mshangao fulani hivi.
Mimi naitwa Abikasim Yasini Ngose, ambaye ni babu wa kijana wangu, mjukuu wangu Hamza Masudi Ngose. Kijana Hamza ni kijana mtu ambaye amezaliwa, amekulia hapa, lakini katika kusoma kwake ameendelea vizuri, lakini mimi kama mjukuu wake nikawa na wasiwasi kwa sababu ana upungufu wa macho. Kwa hiyo hata vile babake alikuwa anamfanya juhudi ya kusoma ni kwa sababu kazi ya Mwenyezi Mungu naye alimkadiria kusoma, na matokeo haya ambaye yalikuwa yamefika mpaka Hamza kuchukua nafasi ya kwanza kitaifa. Kweli nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hali ambayo imefikia, lakini na hapo ni juhudi za walimu huko ambako alikuwa anafanya nini, anasoma. Kwa hiyo mimi nimejisikia na furaha kubwa sana, yani kubwa kubwa kubwa, utafikiri kama kwenye maeneo ya familia yetu amekuja mtu kuja kufufua elimu hii ambaye ya mafanikio ya dunia. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi kwangu nimelikuta liko sahihi kabisa, nina furaha kubwa sana.
Haya ni mapokezi ya shujaa Hamza kutoka kwa wanafunzi wakati anawasili shule ya wavulana Songea baada ya kuleta heshima katika shule manispaa ya Songea na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Na hapa Hamza anaelezea siri ya mafanikio hayo.
Kwa majina naitwa Hamza Masudi Ngose, ni mwanafunzi muhitimu katika shule ya sekondari Songea Boys na pia ni mwanafunzi wa kwanza kwa masomo ya hati Tanzania. Kikubwa ni vitu vingi, lakini kiufupi naweza kusema kwamba nilikuwa na vision ya kuweza kuwa mwanafunzi wa kwanza kitaifa, na ndoto hii haikuanzia leo, ilianzia tokea nikiwa kidato cha kwanza. Lakini pia nilikuwa namuomba Mungu na kutengeneza afya yangu vizuri, lakini vivyo nilikuwa nashirikiana zaidi na walimu na hata walezi ambao walikuwa wananilea huko shuleni. Kwa hiyo nilikuwa karibu sana na walimu, nilikuwa na karibu sana na wanafunzi wenzangu kuhakikisha kwamba wananisaidia kuweza kufikia ndoto zangu. Lakini kikubwa zaidi nilifanya elimu kama hobi yangu. Mimi elimu kwangu ni kitu ambacho nakipenda zaidi kukifanya kuliko kitu kingine chochote kile katika maisha yangu. Napenda kusoma, kila siku napenda kusoma. Kwa wazazi wangu mimi mchango wao ni mkubwa sana, kwa sababu ukizingatia mimi elimu yangu yote nimesoma kuanzia shule ya msingi hadi form 6 au kidato cha sita.
Wao ndio walikuwa wananisimamia kwa kila kitu, kunihudumia kwa kila kitu. Lakini vile vile nilishawahi mimi kuacha shule, nilikaa nyumbani mwaka mmoja nikiwa darasa la pili katika shule ambayo ilikuwa sio ya wasioona, lakini kutokana na mwamko na kuelimika kwa wazazi wangu hawakukubali mimi nikae nyumbani zaidi ya mwaka huo. Kwa hiyo wakabidi watafute shule, nikapata shule ya Ruhila Mshangano ya msingi ya wasioona ambapo nikaenda kusoma. Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana kwa sababu nilishakaa nyumbani mwaka huo mmoja, lakini hawakukaa kimya, hawakuweza kusitisha mambo yao, ndio maana wakaniweza kufanikisha kunipeleka shuleni.
Mwalimu Gelasius Lugome ambaye ni mkuu wa shule ya wavulana Songea anaelezea historia ya maisha ya Hamza katika shule hiyo.
Mwanafunzi Masudi Hamza Ngose alizaliwa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2000 huko Namtumbo akiwa na changamoto ya uoni, yaani mwenye ulemavu wa kuona. Katika maisha yake ya utotoni alitengwa kwa kunyimwa fursa ya kupata elimu akiwa darasa la tatu, kwani shule ilishindwa kumhudumia. Jambo la namna hii lilikuwa ni la kawaida katika zama hizo kote nchini Tanzania. Jambo hili linajidhihirisha kwenye matini mbalimbali za wanazuoni. Hata hivyo, maelezo ya kijana Hamza Masudi Ngose yanatanabaisha kwamba mama yake mpendwa alihangaika kutafuta mbinu mbadala ili mwanaye apate elimu sawa na wengine. Jitihada hizo zilimfikisha shule ya msingi Ruhila pale Mshangano katika manispaa ya Songea na kupata mbadala na kupata mahala sahihi ambapo mwanaye huyu alijiunga kwa masomo yake ya shule ya msingi kabla ya kujiunga kidato cha kwanza hapa Songea Boys mwaka 2016 tarehe 1 mwezi wa kwanza tarehe 24. Ndugu mgeni rasmi, takwimu za maendeleo ya kitaaluma ya mwanafunzi huyu zimekuwa zikijipambanua zenyewe kwa ubora wake. Ili kulielewa hili, mwaka 2019 akiwa kidato cha 4 alipata daraja la kwanza akiwa na A6 katika masomo yake 7, na somo la 7 ambalo lilikuwa ni elimu ya viumbe alipata daraja C, ambapo changamoto za kutofanya sehemu ya somo hilo, yaani mtihani kwa vitendo practical, likiaminika kuharibu ufaulu wake. Ndugu mgeni rasmi, Hamza Masudi Ngose alijiunga kidato cha 5 mwaka 2020. Katika awamu hii aligombea na kupata ushindi wa kishindo katika nafasi ya mwenyekiti ya serikali ya wanafunzi, hivyo alihudumu kama kiongozi wa juu mwenye kuonesha kwa vitendo pasipo kuathiri malengo ya kitaaluma. Jambo hili lilimfanya kuwa mwanafunzi bora wa wakati wote katika kipindi chake, akiongoza kila mtihani wa ndani na nje ya shule. Hii ilipelekea kupewa zawadi kadhaa za umahiri ikiwa ni pamoja na mwanafunzi bora wa kanda, lakini pia mwanafunzi bora katika masomo ya historia, jiografia, Kiswahili na elimu ya uraia kwa kanda. Ndugu mgeni rasmi, kuna jambo ambalo ni vyema wazazi wengine wangejifunza kutoka kwa wazazi wa Hamza Masudi Ngose, kwani wamekuwa wakifanya ufuatiliaji wa karibu sana kwa kufika shuleni mara kwa mara kujua mwenendo wa kitaaluma, nidhamu na afya ya mtoto wao. Jambo hili katika nyakati hizo zote lilichangia kujenga ari miongoni mwa pande muhimu katika elimu, yaani shule, mwanafunzi na wazazi. Haya tuyaonayo leo ni matunda ya umoja huo. Ndugu mgeni rasmi, huyu ndiye Hamza Masudi Ngose, mwanafunzi namba 1 kitaifa katika masomo ya sanaa.
Heshima iliyoletwa na shujaa Hamza katika mkoa wa Ruvuma sio ya kawaida, imewavuta viongozi wa juu wa mkoa wa Ruvuma ambao waliamua kuandaa hafla kubwa kumpongeza kijana. Na hapa mkuu wa wilaya Songea Paulette Kamando Mgema akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Ruvuma amewapongeza wazazi wa Hamza kwa kumpigania kijana huyo na amewataka wazazi wengine kuiga mfano wa wazazi wa Hamza.
Ni miongoni mwa vijana ambao kwa sababu ya changamoto aliyonayo kimaumbile, kutokuwa na uwezo wa kuona, alikuwa kwenye hatihati ya kukosa haki yake ya elimu. Niwapongeze sana wazazi wake, nimpongeze sana mama yake. Baada ya kuwa ametengwa kwa kipindi fulani, lakini akachukua fursa ya kutafuta shule inayoendana na hali yake. Hamza alikuwa haoni kabisa, amempeleka kwenye shule yetu ya Watoto wenye mahitaji maalum pale Ruhila. Amesoma, amefaulu, amekwenda sekondari hapa katika shule yetu hii ya kihistoria ambayo pia inapokea watoto wenye mahitaji maalum. Amefaulu kwa daraja la kwanza katika mtihani wake wa kidato cha 4 na kupata pointi 9 kwa maelezo ambayo nimeyapata hapa. Lakini mwaka huu mwezi wa 5 kufanya mtihani amefaulu kwa kiwango cha juu zaidi kuliko wanafunzi wote Tanzania nzima waliofanya mtihani wa masomo ya sanaa. Hongera sana kwa vijana wote Tanzania nzima ambao wamefanya mtihani wa masomo ya sanaa. Hamza amekuwa wa kwanza Tanzania nzima. Kijana ambaye hawezi kuona, lakini Mwenyezi Mungu amemwezesha. Hali yake haiko kama alivyokuwa. Sasa hivi nuru inakuja kidogo, anaweza kutembea mwenyewe. Hii ni historia ambayo imewekwa katika shule yetu, katika wilaya yetu, katika mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Matokeo ya Hamza amevuta mpaka mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Audo Mwicho, ambaye amesema ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa na ndio sababu ya kijana Hamza kupata matokeo hayo licha ya kuwa na changamoto ya macho, lakini serikali imeweza kutoa huduma ya elimu hata kwa wanafunzi wenye mahitaji.
Niseme juhudi hizi ambazo Hamza alizifanya zilitokana kwanza, yeye mwenyewe aliamua kujituma, na alijituma baada ya kujitambua kwamba amekuja hapa Songea Boys kufanya nini. Kwa hiyo alishajipatia majawabu kwamba amekuja hapa kusoma, na hatimaye akishasoma na akishafanya vizuri atapata fursa mbalimbali ambazo ziko mbele yake. Lakini pia niwapongeze sana walimu wake ambao waliweza kumwezesha kufikia hatua hii. Ninaamini peke yake asingeweza kama asingeweza kuwezeshwa na walimu. Lakini mara nyingi walimu kazi yao ni kuwezesha wanafunzi. Inategemea wewe mwanafunzi unampokeaje mwalimu, unazingatiaje masomo. Kwa hiyo leo tuna nafasi ya kujifunza kupitia Hamza kwamba walimu ni wale wale, masomo ni yale yale, mada ni zile zile. Na kwa nini Hamza afanye vizuri? Wengine ambayo tumebaki sasa, lazima tuchukue fursa ya kufuata nyayo na kufuata tabia ya kijana wetu Hamza ya kuweza kusoma kwa bidii, kuwasikiliza walimu, lakini pia kuondokana na masuala yasiyokuhusu. Mimi naamini haya Hamza aliyazingatia na ndio maana amefanya vizuri.
Jambo hili lilikuwa ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kupongeza taasisi yenyewe ya Songea Boys namna gani waliweza kumhudumia kijana wetu Hamza na namna gani Hamza mwenyewe aliweza kupokea. Naomba tupige makofi kwa walimu wetu hapa wa Songea Boys. Jambo hili ambalo manispaa imelifanya au imelifanya, lengo kubwa liwe ni salamu kwa watoto wengine au kwa familia zetu ambazo zina watoto wa aina yake Hamza, wana ulemavu. Ulemavu sio mwisho wa jitihada za kujikomboa katika taifa letu. Kwa namna ya pekee nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, hebu tumpigie makofi. Ametoa kipaumbele kwa makundi maalum kama haya ya walemavu. Ndio maana unaona namna gani sasa hivi wao sasa hivi wanatuongoza. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais.
Baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya wavulana Songea wanaelezea maisha ya Hamza alivyokuwa shuleni na nini wamejifunza kutoka kwa Hamza.
Majina naitwa Jamali Kasimu Mara, nasoma form 6 form 5 HGK. Cha kujifunza kipo kwa sababu Hamza alikuwa mwanafunzi wa kipekee, alikuwa ni kitengo, lakini kaonesha wonderful. Kwa hiyo maana kama yeye kaweza, alikuwa amenyimwa vitu fulani na Mungu aone vizuri. Je, mimi ambaye na viungo vyote vimekamilika, naona vizuri, naweza kuona kitu cha mbali. Kwa hiyo najifunza kwamba yeye alikuwa mlemavu, mimi ni mzima. Kwa hiyo sasa yeye kama kaweza, mimi ndo inabidi niweze, kwa sababu yeye alikuwa ana matatizo lakini mimi sina matatizo. Kwa hiyo inabidi mimi niweze kama alivyoweza yeye.
Hamza ni moja kati ya mwanafunzi aliyekuwa hapa shuleni ambaye alikuwa akifanya vizuri toka urevo hata alipofikia advance. Hamza ni moja kati ya mwanafunzi ambaye alikuwa akijiwekea malengo toka chini kipindi anaanza masomo yake mpaka alipofikia. Ni moja kati ya mwanafunzi ambaye alikuwa akielezea jinsi ndoto yake inavyoenda na jinsi anavyotaka kuwa mbele katika maisha yake.
Mimi ni Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.